Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allahu minha. Wa bisanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala leo tutaingia kueleza hasa hii kazi aliyopewa huyu Dhulqarnain ambaye anajulikana kwa jina la Al-Iskandar. Jana tumesema huyu anaitwa Al-Iskandar, naye ndiye aliyejenga Al-Iskandaria ya Masri na akaipa jina kwa jina lake, na tukasema kwamba hakuwa nabii huyu. Katika kauli iliyokuwa sahihi, huyu hakuwa nabii, yeye alikuwa ni walii tu basi. Huyu ni katika watoto wa Sam bin Nuh, ni katika watoto wa Sam bin Nuh, yani nasabu yake inakwenda kwa Nabiyullahi Nuh alayhi salam, na ni mtoto wa mama mmoja, alikuwa mtu mzima. Huyo mama alikuwa hana mtoto isipokuwa ni yeye tu Dhulqarnain basi. Na huyu Dhulqarnain rangi yake alikuwa ni mweusi, na alikuwa akifuata sheria ya Nabiyullahi Ibrahim al-Khalil ala nabina wa alayhi afdalu salatu wasalam. Yeye amesilimu mbele ya Sayyidina Ibrahim al-Khalil alayhi salam, amesilimu kwa Sayyidina Ibrahim na akaombewa dua na Sayyidina Ibrahim na akamuhusia kwa wasaya nyasia ambazo zilikuwa nyingi, na alikuwa anatufu pamoja na yeye Sayyidina Ibrahim, huyu akitufu pamoja na Sayyidina Ibrahim katika Al-Kaaba. Na Sayyidina Al-Khidri alikuwa ndiyo waziri wake. Sayyidina Al-Khidri alikuwa waziri wake huyu Dhulqarnain. Na huyu pia Sayyidina Al-Khidri alikuwa ni mtoto wa khalati yake Dhulqarnain. Mama wa Dhulqarnain na mama yake Sayyidina Al-Khidri ni ndugu hao, kwa hivyo watoto makhalati. Alikuwa akienda pamoja na Sayyidina Al-Khidri katika jeshi, wao ndo wanakuwa wako mbele. Na hii khilafu iliyopatikana ya Dhulqarnain, na huyu asema kinyume na khilafu na huyu Dhulqarnain al-Asghari, kuna mwingine anaitwa Dhulqarnain al-Asghari. Huyu tulomtaja hapa ndio huyu Dhulqarnain mwenyewe, na ndiye tuliokuwa naye ndani ya maudhui yetu ya darasa yetu hii. Sasa kuna mwingine anaitwa Dhulqarnain al-Asghari. Huyu alikuwa ni katika watoto wa Al-Is bin Ishaq, na alikuwa ni kafiri, si Muislamu huyo Dhulqarnain al-Asghari. Aliishi miaka 100 na 600 huyu Dhulqarnain al-Asghari, na alikuwa kabla ya kuja Sayyidina Isa ibn Maryam kwa miaka 300 huyu Dhulqarnain al-Asghari. Na katika tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi rahimahullah amesema Wahb bin Munabbih kwamba alikuwa huyu Dhulqarnain ni mtu wanaotokana katika watu wa Rome, na ni mtoto wa mama mmoja mtu mzima katika wanawake watu wazima wa mji huo, na hakuwa naye yule mama mtoto isipokuwa ni Dhulqarnain ndio mtoto wake.
Na jina lake alikuwa akiitwa hilo hilo Iskandar. Hii ni habari zimo ndani katika tafsiri ya Imam Al-Qurtubi rahimahullah. Alipobaleghe huyu Dhulqarnain akainukia kuwa ni mja aliyekuwa mwema, aliinukia kuwa mja aliyekuwa mwema. Mwenyezi Mungu akasema kwa kupitia kwa ulimi wa nabii aliyekuwa yupo wakati huu wa Dhulqarnain. Dhulqarnain si nabii, wakati wake Dhulqarnain kulikuwa kuna mtume. Huyo mtume huyo ndo akaletwa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba hakika mimi akasema huo wahi wenyewe unasema hivi, ya Dhulqarnain, ewe Dhulqarnain, au biilham, ima kapewa nabii yule ampe habari Dhulqarnain, au yeye Dhulqarnain kapewa kwa ilham moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, moja kwa moja ilham katiwa, anaambiwa maneno haya, Qarnaini, Dhulqarnain, we mimi ni mwenye kukutumiliza wewe, mwenye kukupeleka kwenye ardhi katika umma nyingi katika ardhi, na kupeleka katika umma nyingi katika ardhi, nao ni umma wamekhtalifiana lugha zao. Utawaendea watu umma tofauti tofauti, na kila umma una lugha yake, nao katika ardhi yote hii, nao wako katika sampuli nyingi hawa watu. Umma mbili kwanza, kati yao kuna tulul ardhi kuliha, kuna hiyo marefu ya ardhi yote katika umma mbili hizo ziko hapo, na umma mbili nyingine bainahuma kuna ardhul ardhi, manake umma mbili, umma huku umma huku, katikati kuna tulul ardhi imepita na umma nyingine mbili zimeingia ardhu ya ardhi, mapana ya ardhi ile. Sijui amekusudia maana hizi tuli ardhi inaweza kuwa labda ndio ile longitude na ardhu ardhi ndio labda kusudiwa ni ile latitude. Sasa Allahu alam, lakini ndio vitu hivi hapa tulul ardhi wa ardhul ardhi. Alafu akamwambia na umma wengine wako katikati ya ardhi. Katika umma huo waliokuwa katikati ya ardhi kuna majini, kuna watu na kuna hao Yaajuja wa Maajuja. Sasa anarudi kusema ama wale umma mbili zile zilizokuwa katikati ya baina yake kuna hiyo ardhi ardhi, hao ni umma wako upande wa ardhi chini ya kusini mwa ulimwengu, na umma huo unaitwa Hawil. Na umma uliokuwa upande wa ardhi upande wa kushotoni, umma huo unaitwa Tawil. Kisha kuna umma nyingine mbili, baina umma mbili hizo kuna tulul ardhi. Umma uko kwenye matlai shamsi, sehemu inayochomoza jua, unaitwa umma huo Munsikun. Na umma mwingine uko magharibi, upande wa magharibi mwa ulimwengu, umma huo unaitwa Nasikun. Dhulqarnain anaambiwa na Mwenyezi Mungu kauli hiyo, anapewa kazi hiyo, akasema: Bwana wangu, mwabudu wangu, ilahi, mwabudu wangu. Anasema ilahi, Mungu wangu, umenipa kazi, jambo lililokuwa kubwa, hakuna anayeliweza isipokuwa ni wewe. Nipe habari na hizi umma hizi, nitawaweza vipi mimi kinguvu? Nitakuwa na nguvu gani ya kuwaweza umma huu, umma kama hizi ulionipa? Na kwa subira gani mimi nitaweza kuvumiliana nao, mimi nikastahimili kuwa na umma kama huu? Na nitatumia lugha gani hata wao wapate kunifahamu mimi? Na vipi nitafahamu mimi lugha zao? Na mimi sina nguvu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Dhulqarnaini, mimi nitakupa wewe kila ambacho nilichokutwisha, nilichokubebesha.
Nini nitafanya? Nitakukunjulia moyo wako, utasikia kila kitu, na nitathibitisha kukuthibitisha wewe utakuwa unafahamu, utafahamu kila kitu. Nitakuvisha utisho, utakuwa una haiba. Hao viumbe hao wakikuona wewe watakuogopa wala hakitakutisha na kukubabaisha kitu chochote. Na nitakudhalilishia wewe nuru na kiza, vitakuwa ni askari wawili hao katika jumla ya askari zako, yani jeshi lako. Nuru itakuwa inakuongoza, iko mbele yako, na kiza kitakuhifadhi, kitakuwa kiko nyuma yako. Nuru iko mbele, wewe uko nyuma nuru, nyuma yako kuna kiza kinakulinda. Sikiliza kazi mambo ya Mungu hayo. Paliposemwa sasa kuambiwa hivyo, Sayyidina Dhulqarnain akenda pamoja na wale watu walikuwa wamemfuata yeye, akaondoka mpaka kwenye umma ambao uko katika upande wa magharibi ya jua linapokuchwa, kwa sababu hapo ilikuwa ni sehemu iko karibu zaidi katika umma walio karibu na yeye, ndio sehemu hiyo. Akaamua kwenda hapo kwanza, na umma huo nao ni Nasik, wale tuliwataja kule nyuma. Akakuta askari, hakuna anaweza kuwadhibiti askari kama wao isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi, askari wengi, jeshi hilo na nguvu, na wamepewa maumbo ya nguvu sana, hakuna anayeweza isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wana lugha tofauti tofauti, na kila mmoja ana hawa yake, kila mmoja wamekaa kitofauti tofauti. Akaanza sasa kuwazidi, anatumia yale majeshi aliyopewa kiza kile, akaanza kuwasukumizia kiza, akawazungushia askari kama kambi tatu hivi, kama jeshi majeshi matatu, manake kama battalion tatu zile kaziandaa, akaanza kuwazungushia watu hao kutokana na kiza, yani kikiza kile unakitumia sasa, akaanza kuwazungushia kiza wale, kisha akaweza kuwazunguka kila upande mpaka akawakusanya wote pahala pamoja, wote wakawa sasa amewakusanya pahala pamoja. Tayib, kisha akaingia kawaingilia watu wale na nuru, akawaingilia na nuru, akaja na nuru sasa, akawalingania kwa Mwenyezi Mungu na wamwabudu Mwenyezi Mungu. Katika hao kuna waliomwamini na kuna kundi likawa hawakumwamini. Akaingiza kwa wale ambao sasa wamekataa, wale wameacha kuamini, akaanza kuatilia kiza, akawafunika kiza kila upande, akawatilia kiza. Kiza kile kikaingia kwenye midomo yao, kwenye pua zao, kwenye macho yao na kwenye majumba yao, ikawafunika kila pahala mpaka wakaduaa, wakaona hii hali hii hatujapatapo kuiona hali kama hii, wakaemewa, wakaingiwa na woga sasa, wakaona oh, tunahiliki, tunakufa, tunaangamia. Wakapiga ukelele wa kumlingania Mwenyezi Mungu, piga ukelele sauti moja wote wale, wakasema inna, wakasema nini? Inna amanna bi, sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu. Maana hawa walilinganiwa na Dhulqarnain, hawa watu wa magharibi hawa unapokuchwa jua, nusu walikubali, nusu wamekataa. Hawa waliokataa baada ya kuteremka vinganga hivi, wakaona kweli kuna Mungu, wakatoa sauti hali ya juu, wakasema tumemwamini Mwenyezi Mungu sisi. Mwenyezi Mungu akawaondoshia kile kiza, akawachukua Sayyidina Dhulqarnaini kwa nguvu, akawaingiza ndani ya dawa yake, akafanya jeshi la kutoka upande wa magharibi hapo alipoingia, ukawa ni umma mkubwa. Akawa sasa akajalia jeshi lile kwa ni jeshi moja sasa, akaondoka nao akiwaongoza na kiza kinawasukuma wale jamaa.
Kwa nyuma hakuna kupenya mtu, wanapelekwa mbele kwenye msafara wa Dhulqarnain, na kinamlinda kile kiza nyuma Sayyidina Dhulqarnain kwa nyuma yake, na nuru iko mbele yake inamuongoza Dhulqarnain wapi anapokwenda, na kinamjulisha na anakwenda katika upande sasa ardhi ya upande wa kulia, akitaka akiwa kusudia kabila la Hawil. Mwenyezi Mungu akamsakhirishia mkono wake na moyo wake na akili yake na kuona kwake, kamfanyia kila kitu wepesi kabisa, hakuna shida. Hakosei katika kazi yake yote anayofanya, hakuna kukosea. So labda anapotea majira, atapotea hesabu zake, au kitu akitengeneza kiwe hakijawa. Akienda pahala akikuta kuna hodhi la maji au akikuta kuna bahari, anajenga sakafu. Anajenga sakafu. Sakafu yenyewe anaitengeneza kwa mbao zilizokuwa ndogo ndogo, mfano kama viatu tu. Sikiliza kazi hiyo. Akaweka pale kwa muda tu mfupi, kisha anajalia zote zile katika sehemu moja, anawapa kwa wale umma wale. Kisha anakata vipande. Akiikata anatandika pale kwenye yale maji au kwenye ile birika maji, kisha anapita. Akiipita ile bahari anavifumua vile vibao vyote vile. Hii ndio shughuli alikuwa nayo. Alafu anatoa, anampa kila mmoja katika wale watu mbao yake anachukua. Hatujui ilikuwa na kimo gani mbao kama hizo. Wala akifanya kazi hii ilikuwa haimshughulishi labda kwamba anasumbuka, ilikuwa ni adi tu kama jambo la kawaida, kama mtu anatoa pesa mfukoni anatumia kisha anarudisha. Yaani hakuna tabu hata kidogo. Sio labda ilikuwa kazi mambo kutengeneza mbao, kutandika pale kwenye maji, hana tabu yote. Hii kazi ilikuwa wala haimshughulishi. Mpaka akafikia kwenye kabila la Hawil. Akafanya kama alivyofanyia wale watu wa alopitia nyuma huko, ambao katika upande wa magharibi. Naam. Kisha wakaamini wale watu wa pale wote wakaamini. Akachukua jeshi lile katika wale, akaondoka nao akaenda upande wa ardhi mwingine, mpaka akakomea pahala kwenye sehemu inaitwa kabila lile la Munsik, wakati wa sehemu ambayo jua linapochomoza sasa upande wa mashariki. Akafanya yale aliyofanya kwenye askari wa nyuma kule kama alivyofanya katika mara ya mwanzo vile, na akafanya lile jeshi lake akalikusanya, akaongeza jeshi nguvu nyingine kama alivyofanya kule safari ya kwanza na hii safari ya pili. Kisha akarejea hali kwa mwenye kuelekea upande wa ardhi wa kushoto. Sasa anakusudia kwenda kwenye lile kabila la Tawili au sehemu inaitwa Tawili, nayo ni ardhi ambayo ilikuwa imekabiliana na Hawili, wamekabiliana hivi. Bainahuma ardhul ardhi, katikati yao kumeingia ile ardhul ardhi. Akafanya hapo kama alivyofanya yale yalikuwa kabla hapo, kisha akafuatishia na kwa umma nyingine ambazo zilikuwa katikati ya ardhi, ambazo umma kama hizo kuna watu binadamu, kuna majini na kuna hao Yaajuja wa Maajuja. Alipofika katikati ya njia huko, njia ambayo inakaribia na pahala kunaitwa Munqati Turki, sehemu hiyo Munqati Turki upande wa mashariki, ukasema hapo qalat ummatun salihatun min al-insi, umma huo ulikuwa ni umma mzuri katika binadamu, ni watu walikuwa wema wazuri, umetengea, hawana mambo ya kiunyama unyama. Wakamwambia Dhulqarnain, ya Dhulqarnain, ewe Dhulqarnain, nishapunguza safari ndefu, wacha sasa niyaseme maneno haya Kiarabu. Inna baina hadhaini aljabalaini khalqan min khalqillahi, hakika baina majabali mawili haya, anasema inna baina hadhaini aljabalaini, hakika baina majabali haya mawili, khalqan min khalqillahi, kuna watu viumbe miongoni mwa viumbe vya Mwenyezi Mungu, kathirin, wengi, laisa fihim mutashabihatu lilins, hakuna kwao kabisa kufanana na binadamu watu hao, lakini mambo yao si kama binadamu. Wahum ashbahu albahaim, wamefanana kama ni wanyama. Yaakuluna alushba wayaftarisuna dawaba walwahsha, wanakula nyasi, Winda wanyama kama simba na chui na fisi na mbwa mwitu wanavyowinda wanyama wengine, na wao ndio kazi yao kuwinda wale wanyama kama wanyama pori wamekuwa. Kama taftarisuha siba, kama wanyama mbwao wanavyotafuta mawindo na wao, basi na wao ndio kazi yao hiyo. Wayakuluna dawaba al-ardhi, wanyama wa ardhini wabaya wabaya wanakula wao, kule wote, min alhayati, nyoka, wala qaribi, nge, walwazagha, na mijusi, basi tena na wengine maguruguru, makenge, sijui kila uchafu ardhini kama wanavyokula mchina, basi na wao wameingia kufanya kazi hivyo, kama mchina anavyokula vyura, sijui nani, sijui kiruka njia, sijui panya, wadudu wengine hao nani, huyu kinyonga, wote wao kama wanakula bisi. Wa kulli dhi ruhun mimma khalaqa Allahu fil ardh, kila chenye roho katika aliyoumba Mwenyezi katika ardhi, wakikikuta wao wanakivamia na kukila binadamu hao. Tayib, walaysa lillahi khalqun yanmi namaahum fil ami alwahid, wala hana Mwenyezi Mungu katika viumbe wakaa katika mwaka mmoja wakakua, hawawi, maanake hawazaliani ila wao wanawahujumu na kuwashambulia. Kwa hivyo viumbe vinapotea ardhini. Fa idha talat almudda, ukirefuka muda, sayamlauna al-ardha wa yakhrijuna ahlaha minha, anasema muda ukirefuka, ikiwa naendelea na kazi hii, hawatajaa kwenye ardhi, watawatoa watu wote kwa ardhini, wabaki wao peke yao, Yajuju wa Majuju. Fahal naj'alu laka kharjan ala an tajala bainana wa bainahum sadda ila akhiri ma yati fi al-aya. Hivi hatukujalii tukakupa kitu wewe mukabil, ukajalia hapa baina majabali mawili haya, ukatuzibia ukatuwekea ukuta, ikawa hawa hawezi tena kutujia sisi huku, hawa viumbe wanatutisha sisi hawa Yajuj wa Majuj. Faqad ruya, na hakika imepokewa, ila akhir al-aya, ila akhiri ma yati fil aya, mpaka mwisho katika yanokuja katika aya hizi. Wa bil jumla, na katika jumla, faqad mallakahu Allahu wa makkanahu wa danat lahu almuluk, Mwenyezi Mungu alimmilikisha huyu Dhulqarnain, akampa nguvu na akammakinisha katika ardhi hii, anafanya namna atakavyo, anasarifu, na wafalme wakanyenyekea wakadhalilika kwake, hakuna mfalme hata mmoja aliweza kumzidi nguvu. Faqad ruwiya, na hakika imepokewa, anna alladhina malaku dunya kullaha arba'atun, wale walioimiliki dunia wote walikuwa watu wanne, mu'minani wa kafirani, waumini wawili na makafiri wawili. Katika waumini ni Suleiman bin Daud alayhi salam na Al-Iskandar, huyu tunamzungumza Dhulqarnain. Nabiullahi Suleimani kautawala ulimwengu wote, na huyu Dhulqarnain naye kautawala ulimwengu wote. Hao ni wawili katika waumini. Na katika makafiri Namrud, huyu mtawala alikuwa wakati wa Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Huyu Namrud kafika mpaka kusema mimi nahuisha na nafisha. Nabiullah Ibrahim ambia, wewe unajidai Mungu, Mwenyezi Mungu anahuisha na anafisha. Akasema tena mimi nahuisha na nafisha. Akachukua watu wawili, mmoja akamuua, mmoja akambakisha. Yule aliyomuua akasema unaona huyu umemuua, nimefisha, na huyu nimembakisha, sikumuua, nimemhuisha. Akamwambia uzuri, akamwambia basi Mwenyezi Mungu analitoa jua kutoka mashariki kwenda magharibi, wewe litoe jua litoke magharibi lije mashariki. Akabutoa, akapigwa na butoa, akadua, hakuwa na la kusema. Hakumpeleka mbali katika mjadala, sio kisema hivi mara mfanye sema hivi mara ajibu hivi. Kamchukua hatua kwanza, Mwenyezi Mungu anahuisha na visha, anasema na mimi pia nahuisha na visha. Akamwambia barabara. Sasa Mwenyezi Mungu anatoa jua kutoka mashariki kulipeleka magharibi, wewe litoe magharibi kulipeleka mashariki. Fabuhita alladhi kafar, akadua, akapigwa na mshangao, hakuwa na la kusema. Hiyo ndio kazi ya mitume katika mjadala. Watu wakitaka kupambana nao, basi huwa wanafika pahala wanakoma, hawana kitu cha kuweza kuendelea kuleta katika maneno yao.
Kwa hivyo hao ndio watu wanne waliokuwa wametawala katika ardhi. Wawili ni waumini, Nabii Suleiman na Dhulqarnain, wawili makafiri, Namrud na mwingine anaitwa Bakhtanasar. Katika makafiri waliomiliki ulimwengu mzima kutawala, Dhulqarnain, huyu Namrud alikuwa wakati wa Sayyidina Ibrahim alayhi salam, na huyu mwingine Bakhtanasar, anaitwa Bakhtanasar. Alafu Mtume akaendelea kusema hadithi, wasayamlikuha min hadhihi al-umma, na ataimiliki ardhi katika umma huu. Khamis, mtu wa tano, wa huwa al-Mahdi, na huyu al-Mahdi. Al-Mahdi yupo, atakuja katika dunia yetu hii, naye ni katika nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jina lake ni kama jina la Mtume, anaitwa Muhammad, na jina la babake kama jina la babake Mtume sallallahu anaitwa Abdullah. Huyu anaitwa Sayyidina al-Imam Muhammad bin Abdullah al-Mahdi. Hiyo ndio lakabu yake al-Mahdi, atakuja. Kuna watu hawana itikadi naye huyu, kama huyu mtu yupo. Wengine wapo wanasema huyu mtu sasa hivi yupo, atakuja kudhihiri tu. Ahli Sunna wa Jamaa itikadi yao, huyu mtu atakuja kuzaliwa na atakuja na ataumiliki dunia kama hii habari inavyosema hapa ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Sasa baada ya kumalizika kazi hii ya Mwenyezi Mungu kumpa Sayyidina Dhulqarnain, na jana ikawa sisi tumeziingia baadhi ya aya, tunaendelea sasa, tumefika thumma atba'a sababa, kisha akenda akafuata njia, hatta idha balagha baina saddaini, mpaka akafikia pahala kwenye majabali mawili. Wajada min dunihima, amekuta hapo kwenye majabali mawili hayo, yani mbele ya majabali akakuta nini? Qauman, kakuta watu la yakaduna yafqahuna qawla, hawafahamu maneno. Wewe ukisema nao hawakufahamu. Thumma atba'a sababa, kisha akafuata njia, akenda, maana akapita kwenye njia, hatta idha balagha baina saddaini, mpaka akafikia pahala baina majabali mawili, bifathi sini wa dhammiha, unaweza kusema baina saddaini au baina suddaini, baina suddaini. Huna wa ba'du, hapa ukikutana neno hili unaweza kusema hatta idha balagha baina saddaini, na unaweza kusema hatta idha balagha baina suddaini, na mbele kule utakuta iko utakuta ambayo inasema ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, unaweza kusema sudda, ndio alipokusudia hapa. Huna wa ba'du, hapa utasoma hivyo, kuna qiraa mbili, na huko mbele baada yake ndio hiyo ndio soma. Huma hii saddaini kitu gani? Jabalani, majabali mawili, bimanqata'i biladi Turki, katika pahala pamanqata, katika miji ya Turki, bado ni sehemu ya Turki hiyo. Sadda al-Iskandaru ma bainahuma kama sayati, aliziba sehemu hiyo baina majabali mawili huyu Dhulqarnain ambaye anaitwa Al-Iskandar, kama itakavyokuja mbele huko maelezo yake kama sayati, kama itakavyokuja inshallah taala. Wajada min dunihima, alikuta manake ai amamahuma, amamahima, alikuta amamihima, alikuta mbele ya ile haya majabali mawili, alikuta mbele yake nini? Qauman, aliwakuta watu la yakaduna yafqahuna qawla, yaki la yafahamunahu illa ba'da but'in, hawafahamu, hawamfahamu ila kupita tabu zito, watu hawafahamiani, imekuwa yeye anafahamu ndio kishakuwa kazi, lakini wao hawamfahamu. Wa fi qira'ati, na katika qiraa kingine bidhammi liyai wa kasri alqaf, yani la yakaduna yufqihuna bidhammi liyai yu wa kasri alqaf, na kafu kwa na kasri, yufqihuna, yufqihuna qawla, maana wao hawezi kumfahamisha mtu mpaka mtu akafahamu. Ima wao hawafahamu kauli ya yule ambaye anayesema nao, Au wao hawawezi kumfahamisha mtu yule ambaye anasema nao. Kiraa chote kiko sawa sawa, maana zake inakuja. Qalu, hawa watu wakasema, ya dhal qarnain, e qarnain we, inna yaajuja maajuja, hakika hawa yaajuja maajuj, bilhamzati wa tarkihi, unaweza kusema yaajuja wa maajuja na kuondosha hamza ukasema yaajuja wa majuja, hamza kutia yaajuja wa majuja kwa hamza, wa tarki na kwa kuacha hamza utasema yaajuja wa majuja. Huma ismani ajamiyani liqabilataini falam yansarifa, haya ni majina ya Kiajemi, manake yasiokuwa ya Kiarabu, ya makabila mawili haya, ambayo majina haya hayasarifiki katika lugha, maana yakubali tanwini na mfano wake. Kawakuta hawa Yajuja Majuja hawa mufsiduna fil ardi, hawa ni mufsiduna, waharibifu katika ardhi, binahab, kwa kunyakua kukonya watu, walbaghi, na kufanya dhulma, inda khurujihim ilaina, wakati wakitoka wakitujia sisi hapa. Hawa watu kwenye majabali hapo walikuwa hawafahamiani lugha, makitabu kuwafahamu lugha yao, wanamshtakia sina Dhulqarnain kwamba hawa Yajuja Majuj, hawa watu wa kwenye sehemu hii kwenye jabali upande wa pili wanakuja, wanapita baina kama jabali mawili, wanatujia sisi hapa, wanatunyakulia vitu vyetu, wanatudhulumu, wanatufanyia kila aina ya ufisadi, mufsiduna fil ardh. Fahal naj'alu laka kharja, basi je tukujalie, tukuwekee, tukufanyie wewe kharja, badali jula, kama kitu malipo, min almali, kutokana na mali. Wa fi qira'ati, na katika qiraa nyingine kharajan, yani fahal naj'alu laka kharajan, badala ya kharjan tutasema kharajan, zote ni qiraa hizo. Tukupe hiyo kharaja ala kwa sharti an taj'ala bainana wa bainahum sadda, ujalie kati yetu sisi na wao weke nini, uzibe, hajiza ni kiziwizi, fala yasiluna ilaina, wasiweze kutufikia tena sisi hapa. Tayib. Thumma atba'a sababa, taqaddama mtangulia annahu yuqra bitashdid wa takhfif. Qawlu sababa ay tarikan akhara, njia nyingine ambayo tusilu lijihati shamali, nampeleka upande wa kaskazini. Lianna Yajuja Majuja wa in kanu fi wasati al-ard, kwa kuwa hawa Yajuja Majuja japo kwamba walikuwa katikati ya ardhi, ila annahum lijihati shamali, lakini kwa upande wa kaskazini mwa dunia. Lianna ardhahum wasi'a jiddan, lianna ardhahum wasi'atun jidda tantahi ila bahri al-muhit, ardhi yao walikuwa wamekaa hawa Yajuj Majuj, ardhi yao ilikuwa ni kunjufu, inakomea mpaka kwenye bahari ya hiyo baharul muhit. Qala baadhum, wamesema baadhi yao, masafatul ardi bitamamiha 500 am, ardhi yao ile kwa kutembea mtu atatembea mwendo wa miaka 500. Oh, masafa makubwa kwelikweli hayo. 300 biharin, kuna bahari 300 maji. Bahari si lazima iwe bahari, maji makubwa makubwa yote yanaitwa bahari. Wa 190 maskani, maskani zao 190 Yaajuja wa Majuj, wa 90 maskani Yaajuja wa Majuj, maskani 190 za Yaajuja wa Majuj. Tabqa asharatun, zimebaki maskani 10 lilhabasha, kwa watu wa Habasha. Minha sabatun wa thalathatun lijumlati lkhalqi ghairihim. Hiyo ya Habasha, na Habasha zamani ikijulikana kama ni Afrika hii, Allahu alam, lakini kawa kuna maskani 7 za hao na 3 kwa jumla vingine viumbe wote waliobakia katika wakati huo, watu waliokuwa katika ulimwengu, maskani nyingine kama 3, lakini maskani zote ni jumla inaonyesha ni 200, 190 za Yaajuj wa Majuj, zimebaki 10. Katika hizo 10, 7 za Habasha, 3 za binadamu wengine. Allahu alam, ilikuwa sijui kuna population gani ya watu katika ulimwengu wakati huo.
Tayib. Kisha akasema bimanqata'i, hii ni pahala po ai akhir biladi Turki, mwishoni mwa mji wa Turki ndio inaitwa Munqata. Qauluhu sadda al-Iskandar ma bainahuma, sanna huyu Dhulqarnain amesema pa sadda al-Iskandar ma bainahuma, ameziba huyu al-Iskandar Dhulqarnain baina ya majabali mawili, ay al-fathata allati baina jabalain, ule uwazi uliokuwa baina majabali mawili ambao ndio ilikuwa njia wanapitia hawa Yajuj Majuj kwa ajili ya hawa watu waliomshtakia sana Dhulqarnain, akauziba ule uwazi ule. Waqadaraha mi'ata farsakhan waqadruha mi'atu farsakhan, na uwazi ule sasa kama farsakh 100, farsakh moja sawa sawa kama maili 4 kama sijakosea. Alafu akasema wa masiratul farsakhi, na mwendo farsakh moja saatu wa nisfu, saa moja na nusu. Fatakunu masiratu 150 saa, utakuwa ni mwendo wa 100 saa 150. Masirata 12 yauman wa nisfu, sawa na mwendo wa siku 12 na nusu. Alafu asema fatablughu masafatuhu nahwa al-aqabati min Masri, unafikia masafa yake mpaka kufikia upande wa Aqaba ya Misri. Aqaba maana nyingine pia ni njia kwenye jabali inaitwa Aqaba. Hiyo ndiyo sehemu ya hawa Yajuj wa Majuj. Naam. Qalu wakasema nini? Ai qalu mutarajimuhum, yule ambaye alikuwa akiwa mkalimani baina ya Dhulqarnaini na hawa jamaa walikuwa kumshtakia Dhulqarnaini ambao wanashtakia kuhusu hawa Yajuj Majuj, akasema nini? Li'annahu min auladi Yafith bin Nuh, kwa sababu wao ni katika watoto wa Yafith bin Nuh. Wa Dhulqarnaini min auladi Sam bin Nuh, fala yafhamu na'tahum lughatahum, haya akafahamu lugha yao. Wa inma kana lahum mutarajimu yafhamu kana kulla min al-lughatayn, kwa walikuwa kuna mtu mmoja anafahamu lugha zote mbili, anafahamu lugha ya Dhulqarnaini na lugha ya hawa jamaa waliokuwa wanamshtakia Dhulqarnaini. Waqila, wamesema khatabuhu bi anfusihim wa fahima lughata, wengine wasema hapana, wao wenyewe sasa wamemsemesha Dhulqarnain na akafahamu lugha yao. Na yote nini? Karamatan lahu lima taqaddama, itakuwa ni makarama kwake kwa yale aliyotangulia. Kapewa kazi kamba utafahamu lugha zao. Tena hapa kwa nini wewe unahitaji mtarajim mkalimani? Ili kutoka nayo nyuma kule itakuwa imefanya kazi pale. Aliambiwa na Mwenyezi Mungu utafahamu lugha zao wewe. Na ndio hapa sasa hivi. Anna lima taqaddama, kwa aliyotangulia, anna Allah ja'ala lahu faman yafqahu bihi kulla shay, amemjalia kwamba fahamu Dhulqarnain atafahamu kila kitu, hakuna kitu itakuwa tena haelewi lugha afahamu, itakuwa hakuna. Wa huwa al-aqrab, na hii ndio karibu zaidi kuliko kwamba aliingia mkalimani kati anafasiria maneno yao. Maneno yao amesema qala ahlu tawarikh auladi Nuh thalathata, watoto wa Nabii Nuh walikuwa watatu, Sam wa Ham wa Yafith. Fasam abul Ajam, huyu Sam ni baba wa Ajami walikuwa si Waarabu. Wal Arabi warum, huyu Fasam abul Ajami wal Arabi warum ni baba wa Waajemi na Waarabu na Warom. Wa Ham abul Habasha ni baba wa watu wa Habasha, Wazanji na watu walikuwa weusi, Wanauba sijui watu gani, wa Yafith na Yafith abu Turki ni baba wa Turki, walbariri walbarbar, sehemu ya Barbar ipo katika Afrika, nakumbuka nchi hii. Walmuqabalati wa Yajuj wa Majuj wa muqabalati wa saqalaba swadihi wa saqaliba au saqalaba, sehemu hiyo sijui wapi. Wa Yajuj wa Majuj pia ni watu hao pia kabila ni watu hao wa Yajuj wa Majuj. Huyu nani? Ham, watoto wake ndio Abul Habasha wa Zanji wa Nauba. Alafu Yafith Abu Turki ni baba hawa watu wa asili ya Turki na Barbar na Siqalaba na Yajuj wa Majuj, wote ni binadamu. Qala Ibn Abbas, amesema Sayyidina Abdullah bin Abbas, hum ashratu ajzai waladu Adam kulluhum juz'un, Ni wao ni katika vifungu 10, wote ni watoto wa Adam, kulluhum juz'un, wote kama ni fungu moja, sote tunatokana na Adam na Adam min turab. Hapa halafu Yajuju ruwiya anna kulla min aljabalaini ishtamala ala arba'ati alafi umma. Tutakuja kuondokea kesho inshallah taala yaliyomo ndani, kisha tupate baada ya kushaambiwa hivi Dhulqarnaini na watu nini atafanya kesho inshallah taala, tutakuja kuondokea hapo. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda, wallahu wa rasuluhu a'lam.